Waleteni tuwaonyeshe. Wakati leo Ijumaa, shirikisho la soka Afrika CAF likitarajiwa kuchezesha draw ya kupanga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema wapo tayari kukutana na timu yoyote na kuwaonyesha show, huku kocha wa Simba Roberto Oliveira akiwataka wapinzani wajiandae kukutana na surprise. Gamondi amefanikiwa kuiongoza Yanga kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa mara ya kwanza baada ya kupita takriban miaka 25. Akizungumzia kuhusu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Gamondi amesema anakwenda na jeshi lake kupambana na sio kushiriki kama wengi wanavyosema. Kocha huyo amesema kwamba lengo la kwanza lilikuwa ni kufuzu hatua hiyo, hivyo baada ya kufanikisha sasa kuna lengo lingine la kwenda kupambana na sio kushiriki. Na nukuu maneno yake: "Nitasema nilichosema hapo awali, lengo letu lilikuwa ni kufika kwenye hatua ya makundi na sasa tumefika. Tunaenda kushindana na sio kushiriki tu. Tutaona kitakachotokea, lakini kwa hakika tutakuwepo kushindana. Tutakuwa timu ngumu sana kufungwa. Tupo tayari kupambana na yeyote. Tutajaribu kufanya vizuri zaidi, sio tu kwa faida ya Yanga bali kwa Tanzania kwa jumla, kwani ni muhimu tuiwakilishe nchi vizuri, amesema Gamondi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi ataja vikwazo vitatu Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ametaja mambo matatu yaliyosababisha poteze mchezo wao wa hivi karibuni dhidi ya Ihefu kwa jumla mabao 2-1. Mchezo huo wa raundi ya 4 uliopigwa kwenye uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya siku ya Jumatano. Gamondi amesema wamepoteza mchezo huo kwa kuwa wachezaji wake walishindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo, na huku akisisitiza kuwa wanastahili kupewa lawama. Gamondi ameongeza kwamba mwamuzi wa mchezo hakutenda haki kwa madai kuna maamuzi yalikuwa yanaumiza kwa kuwa aliwaangalia wapinzani wake zaidi katika mchezo huo kuliko suala la usawa wa mchezo. Na nukuu maneno yake: "Hali hiyo imekatisha tamaa kwa wachezaji wangu. Hatuwezi kuwatupia lawama waamuzi kwa sababu walifanya majukumu yao na wachezaji walishindwa kutumia nafasi walizozitengeneza na kuweza kufunga, huku safu ya ulinzi ikifanya makosa. Kumetokea changamoto nyingi kwenye mechi yetu. Katika suala la kiufundi zaidi ya mambo matatu. Katika suala la kiufundi zaidi ya mambo matatu kwetu yamepelekea kushindwa kupata matokeo ambayo yamepelekea tupoteze mchezo kwa makosa yetu, amesema Gamondi. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, share pamoja na kucomment.